Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 33 ikiwa ni msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, ama unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Bila kusahau mtunzi wa simulizi hii ni yule yule mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo kulikuwa na kasheshe upande wa Mishi baada ya kutembelewa na Salome. Je, atamwambia ukweli mwanaume wake Mzee Juma? Huku nyumbani kwa Madam Rosie, jumba la dhahabu, nini kiliendelea? Nyumbani kwa Neema kutaendeka kwenye maombi. Kule kwa mganga kunani? Huku kwa yule kijana ambaye amejifanya mganga, mtoto wa Mama Jaki, kipi kitaendelea? Maswali yote hayo niko hapa mimi kukujuza. Simulizi Club, elimu na burudani. Kama hujapata kupata mwanzo wa mkasa huu ama simulizi hii, basi unaweza kutembelea katika kurasa zetu na ukapata mwanzo mzuri kabisa na ukaendelea nao na kufika hapa ambako tumefika nao. Karibu. Nihurumie tafadhali. Nakupa siku moja tu ya kumwambia mzee wa watu ukweli wa mambo. Kama hautafanya hivyo, nitakuumbua. Ilibidi Mishi akubali kuwa atamwelekeza yule mzee ukweli wa mambo, ingawa alikuwa anaumia sana. Tukirudi nyumbani kwa Neema, Neema alikuwa anajiuliza kwenda kuoga tena. Alikuwa anawaza sana. Ila baadaye akakata shauri na kwenda kuoga, alafu akarudi akiwa anaendelea na mawazo yake. Watoto wake wale mapacha walitoka shule na kumkuta mama yao pale sebleni akiwa na mawazo. Mmoja akaanza kumuuliza mama yao, kumbe msharudi ile safari na dada? Akili ikamzunguka kidogo na kufanya waulize vizuri hawa watoto wake hawa, hivi asubuhi ni nani kawaamsha kuandaa mwende shule? Si wewe mama? Hivi nirudi kulala tena? Mama jamani, ulisema wewe na dada Salome mnatoka tena hadi ukatuelekeza mahali tutakuta funguo, ndio maana tumekuuliza msharudi. Neema alipata kidogo mwangaza wa jambo ambalo lilitokea, ingawa bado alikuwa haelewi kuwa kama jambo hilo limetokea ni hakika limetokea. Yeye pamoja na Salome. Sasa iweje Salome amwambie kuwa alikuwa anaota? Aliwaza sana, kisha akachukua simu yake na kuamua kumpigia Mama Pendo ili amshirikishe hilo swala. Alimpigia na kumweleza kila kitu jinsi alivyokuwa. Kwa kweli Mama Pendo alishangaa sana na kuhisi kuwa huenda ni stori za kusadikika. Akamuuliza, una uhakika na hayo mambo unayoongea? Nina uhakika, hata wanangu wadogo wamenithibitishia hilo. Akamuelezea jinsi wanaye mapacha walivyomwambia. Yaani bado Mama Pendo ilikuwa ngumu sana kuelewa, kwani mazingira ya tukio lenyewe yalikuwa ni ya utata sana. Sasa kwa mimi ninachoona niongee na mtumishi ajapo hapo nyumbani. Kwa kweli utakuwa umenisaidia sana ukifanya hivyo. Haya mambo ni ajabu ajabu kwangu, hadi sielewi nianzie wapi niishie wapi. Pole ndugu yangu, au nije mwenyewe kuwachukua. Hata hivyo ni sawa tu, ili nimwambie Salome asitoke. Basi nitaangalia itakalowezekana litafanyika. Neema aliongea sana na huyu rafiki yake. Basi alivyokata simu likamjia tukio la kukumbuka kuwa alishawahi kumwangalia Salome na kumuona kafana na Moza. Hofu ikamshika na kujisemea, hapana, hapana, haiwezekani. Haiwezekani mwanangu kuwa hivyo. Haiwezekani kwa kweli. Alijikuta anajiuliza na kujibu mwenyewe, ila alipatwa na mawazo sana huku akimgoja mwanae. Alikuwa anajiuliza sana kujibu mwenyewe, ila alipatwa na mawazo sana kuhusu kumgoja mwanae arudi kwa siku hiyo na kumwambia kuhusu ujio wa Mama Pendo au kuwapeleka kwenye maombi au ujio wa mtumishi kumwombea hapo nyumbani Salome. Tukirudi kwenye jumba la dhahabu, Ana wakati anaongea na kaka zake alikosa raha kabisa. Maana yeye alionekana fika anajua alipo dada yao Sara. Ukizingatia nyumba nzima hakujulikana alipo. Ikabidi ainuke na kwenda chumbani kwake kufanya dawa zake. Alifika na kuanza dawa zake. Alifanya muda kidogo akamwona dada yake Sara ni miongoni mwa misukule ya mama yao.
Alishtuka Ana sana na kushangaa kwa nini mama yao kafikia hatua hiyo. Maana aliona sasa hii hatua mbaya. Yaani mama yao afikie hatua ya kumweka Sara msukule, mtoto wake mwenyewe. Maana misukule aliyotunzwa na mama yake ilikuwa ni tofauti na misukule ya watu wengine. Maana ilishwa kichawi na ilimsaidia kichawi kupata nguvu za ziada kiasi kwamba ni ngumu sana kwake kuitoa misukule hiyo, kwani itamgharimu maisha yake yote. Kwa kitendo cha mama yao kumweka Sara msukule kilimchanganya sana na kumshangaza Ana. Akamwangalia mara mbili dada yake alivyokuwa akisononeka na kumuonea huruma, ila hata yeye hakuwa na uwezo wa kutoa watu mule kwenye kile chumba ambacho mama yao amehifadhi watu. Kisha akajaribu kuangalia kuwa mama yao ameenda wapi. Alimuona yuko porini ambapo hata njia hakuielewa. Alafu akashangaa shangaa, mara akatokea vijana watatu na kumbana. Kile kitendo kilimfanya Ana atupe dawa zake zote na kushtuka, kwani alijua wazi kuwa mama yao yuko hatarini. Rose alienda hadi mahali ambapo alielekezwa kwa yule kijana, ila alifika jioni. Alishangaa sehemu yenyewe ilikuwa kimya kabisa. Akaanza kushangaa shangaa. Mara alikuja vijana nyuma yake wakamfunga mdomo, mikono na miguu, na mwisho akamfunga macho. Mama mpumbavu sana wewe, habari zako za kupenda waganga tunazo. Umemuua mama yangu na wewe lazima ufe. Rose hakuweza kujitetea wala nini, maana wale vijana walikuwa wamemziba mdomo kwa kitambaa. Kisha wakaanza kumpiga vibao. Walimpiga sana. Alafu wakakubaliana kuwa wambaki. Walifanya kazi ya kumbaka kwa zamu. Rose alilia sana na kujilaumu moyoni. Kufika sehemu bila tahadhari, wale vijana walimpiga sana Rose. Kisha akataka kumchinja, kwani lengo la mtoto wa mama Jaki ni kumuua Rose kama alivyomuua mama yao. Ingawa mama yao alikufa kiuchawi, ila huyu mtoto alitaka amuue kimacho macho. Alishika kisu sasa akataka kumchoma. Wakati amekiinua ili amchome, alishtukia mkono wake ukishikwa na kuzuiwa kumchoma. Alipogeuza macho angalie ni nani, alimuona binti ambaye mama yao alimsaidia usiku, ambapo kesho yake ndo alitokomea naye. Yule kijana alishangaa sana, kwani haikuwa kawaida kabisa. Akatupa kisu chini na kumwangalia yule binti alionyesha yuko serious sana. Kisha yule binti akamwambia, naitwa Salome. Ndiye mimi binti niliyekuja kwa mama yako mara ya kwanza, siku moja kabla mama yako kufariki. Wala hujanibahatisha. Sasa kwa unataka kumuua huyo Rose? Amemuua mama yangu. Ulikuwepo wakati anamuua? Tumeambiwa na mganga kuwa amemtoa kafara mama yangu. Unajua ni kwa nini mama yako ametolewa kafara? Huyu mwanamke alikuwa na marafiki wangapi zaidi ya mama yako? Na mbona asiwatoe au kafara akamtoa yeye? Sijui, ila ninachojua ni kuwa huyu mwanamke ni muuaji. Vizuri. Ngoja nikwambie kitu. Huyu mwanamke ni mchawi. Ila huyu mwanamke na mama yako, bora huyu mwanamke. Huyu hajaua watu wengi kichawi kama alivyowamaliza watu mama yako. Kama huamini, nenda chumbani kwa mama yako, alafu kuna begi lake dogo jeusi limechimbiwa chini. Ni vigumu kujua lilipo, ila nitakusaidia. Nitakusaidia kuliona. Kisha uone viungo vingapi vya wanadamu mama yako anavimiliki. Je, ndugu wa hao watu nao wangeamua kufanya maamuzi kama yako unayofanya, si mama yako angekuwa marehemu muda mrefu sana? Sikuelewi. Huwezi kunielewa, ila muache huyu mtu aondoke zake. Na ni lini nikimwachia na kuahidi kuwa utaniua mimi badala yake. Yule kijana alimwangalia Rose pale chini, kisha akainua macho yake na kuangalia wenzie ambao walimpatia ishara kuwa muachie tu. Kisha akainama na kumpiga teke Rose. Alafu akaamua kuondoka huku akiwa ameongozana na Salome. Rose hakuelewa chochote, ila anakumbuka kuwa sauti aliyoisikia ilikuwa kama sauti ya Salome. Na yale maongezi ambayo Salome aliongea na yule kijana aliyasikia vizuri, ila hakuweza kuona chochote maana alimziba macho. Sasa alipopigwa lile teke, akaanza kujikongoja ili ainuke na kujiona kuwa hata kuinuka alikuwa hawezi, kwani miguu yote ilikuwa na maumivu ukijumlisha kupigwa na kubakwa. Kwa hiyo Rose alikuwa na maumivu makali sana. Akaamua kupiga kelele za kuomba msaada. Kumbe wale rafiki wa mtoto wa mama Jaki walikuwa wakimfuatilia kwa nyuma, kwani walifanya vile ili rafiki yao aondoke na yule binti ili wenyewe wabaki na ule mpango wao wa kumuua yule mwanamke, kwani uchungu waliokuwa nao rafiki yao nao pia waliupata na waliuhisi. Wakati Rose akipiga kelele, akashtuka akizibwa mdomo na kupigwa kibao. Nyamaza muuaji mkubwa wewe. Jamani, mimi sijaua, mnanionea tu. Hujaua wakati umemtoa kafara mama Jaki? Hivi unajua ni kiasi gani yule mama alikuwa anatusaidia sisi? Eh? Hivi unajua jinsi gani tulikuwa karibu na yule mama anatupenda? Alafu umemuua. Eh? Unategemea nini? Kwa taarifa yako, sisi ni makatili kupita hata yule mtoto aliyechukuliwa na zombi lako. Yaani sisi hatujakuchoma kisu, ila tunakuchinja taratibu ili uone kifo kina uchungu gani. Wakaanza tena kumpiga Rose, walimpiga sana. Kisha akamfungia kwenye miti kama vile anataka kumsulubisha. Yaani Rose alikuwa na maumivu makali sana. Salome aliondoka na yule mpaka nyumbani kwa mama Jaki, kisha akaenda naye hadi chumbani kwa mama Jaki. Ndugu zake na yule kijana walikuwa bado hawajarudi kutoka kwa yule mganga. Basi akamwonyesha sehemu ya kufukua na yule kijana akafanya hivyo, kisha akakutana na mfuko mkubwa chini yake ambao kwa hakika kwa kawaida hata usingeweza kudhania kwamba kuna mfuko wa aina ile ndani yao, haswa mule chumbani kwa mama yao. Ilikuwa ni ajabu sana. Yule kijana akafungua ule mfuko na alipofungua alishangaa sana. Usishangae, hivyo ni vitu ambavyo mama yako alikuwa anaamini kuwa vinamletea utajiri. Mama yenu kashamaliza watu wengi sana kwa kuwatoa kafara. Ukiangalia kupata mali ya utajiri tu, unafikiri mali hizi mama yenu kazitoa wapi? Ngoja nikuulize, baba yenu yuko wapi? Alikufa. Sasa unajua kama baba yenu katolewa kafara? Kafara? Ndio kafara. Unakumbuka baba yenu alikufaje? Alipata ajali, gari aliyopanda ilipinduka na alikufa peke yake. Aha. Wakati baba yenu anakufa, mama yenu alikuwa wapi? Hakuwepo, alikuwa safarini. Ila ndiye alikuja kuwapa taarifa kwa baba yenu amekufa. Ndiyo, alisema ameoteshwa. Ndiyo, akarudi na kukuta kumbe kuna ajali ilitokea na baba alikufa. Sasa kaa chini uelewe kuwa mama yenu alikuwa mchawi. Ni mchawi, tena mchawi haswa. Na alikuwa anatamani amwachie mtoto mmoja uchawi wake. Sema akatolewa kafara na yeye. Na mama yenu kauawa sababu yangu mimi. Mimi ndio nilisababisha mama yenu auawe. Sipendi uchawi na uchukia uchawi, na nipo kwa ajili ya kukomesha Rose na marafiki zake kama mama yenu. Yaani mama yenu alimshauri Rose aende kwa mganga, na yule mganga ndio alioendaga yeye kufikia hatua kumtoa mume wake kafara. Alafu Rose naye aliambiwa watoe watoto wake kafara, wote wawili kafara. Ila mimi nilikuja kumchukua mama yenu na akatoka badala ya watoto wawili. Je, bado anataka kuniua mimi? Yule kijana alikaa chini kwanza, kwani alihisi kuwa anaota. Vile viungo vya binadamu kuvikuta kule kwenye chumba cha mama yao vilimshangaza sana, hadi akajikuta hana jibu, kwani huyu mtu, hadi akajikuta hana jibu kwa huyu mtu. Kisha Moza akamuuliza tena, dada yenu wa kwanza yuko wapi? Alikufa. Hajafa. Hajafa kivipi? Ngoja uone. Muda kidogo alitokea mdada akiwa amechafuka sana. Alikuwa dada yao na alikuwa hajielewi wala nini. Alikuwa dada yao na alikuwa hajielewi wala nini. Yule kijana bado kidogo aanze kukimbia, kwani hakutegemea kama angefikia hatua hiyo. Nenda mkamshughulikie dada yenu arudi kwenye hali ya kawaida. Mama yenu alimfanya msukule wake ampatie mali, sababu dada yenu alikuwa na damu kali sana. Nendeni mkamshughulikie dada yenu. Mnyoeni nywele hizo, mkateni kucha, arudi kwenye hali yake ya kawaida. Ila swala mama yenu kurudi hilo alipo, maana haliwezekani. Nitawezaje? Utaweza tu, ila cha kuongezea, msimpeleke kwa mganga yoyote huyu dada yenu kama bado mnampenda, na wala usishiriki dawa yoyote watakayokuambia ushiriki. Kijana yule alitia huruma zaidi, kwani hata hakuelewa kama aendelee na kuchunguza ile mifupa au amsaidie dada yake. Ila Salome aliondoka na kumwacha pale akitafakari bila kuelewa. Ila mwisho wa siku aliamua kumchukua dada yake, akabeba mkasi na kutoka naye nje, akaanza kumkata nywele, maana hata uoga ulimuisha muda huu. Ukizingatia alimuona dada yake akizikwa kabisa yani, alafu katolewa akiwa mzima, alimshangaa sana. Ila alijivika moyo wa ujasiri kama mwanaume, na muda mwingine kuhisi labda kuwa yupo usingizini na anafanya vile vitu ndotoni. Wale vijana waliendelea kumtesa Rosie. Tukirudi upande wa Rosie, wale vijana waliendelea kumtesa Rosie, kisha Kila wakitaka kumuua wanajikuta mikono yao ikiwa mizito sana. Na mwisho wa siku ila Salome alitokea katikati yao na kuwafanya waogope, kwani hawakuwa kwenye eneo lile la mwanzo ambao walikuwepo. Walikuwa kwa lile eneo ambalo walikuwepo mwanzo. Kwa hiyo walijiuliza kwa huku huyu binti kapajuaje? Nilisemaje? Si nilisema huyu mama aachiwe. Wale vijana walimwangalia Salome na kumshangaa, binti mdogo vile anawezaje kuwa na amri juu yao? Yaani anasemaje bila kuwa na uoga hata kidogo? Wakakonyezana kuwa wamvamie na huyu Salome wa mdunde ili akili yake ikae sawa. Ila ile wanataka tu kufanya mashambulizi kwake, wakashangaa wakianza kupigwa viboko. Yaani walicharazwa viboko vingi vingi. Kisha walishangaa kuona yule mama waliyemfunga akitoweka, na hata ikujulikana ni wapi ameenda, ila wao walikuwa wakitandikwa tu viboko. Halafu walikuwa hawawezi kuondoka eneo lile, yaani hawawezi kwenda popote, ila walikuwa wakipigwa tu hadi walianguka chini na kuzimia. Ila walipokuja kushtuka, kila mtu alikuwa nyumbani kwao. Kila mmoja alitafakari na kukosa jibu kilichotokea siku hiyo. Tukirudi upande wa huku nyumbani kwa Mama Jaki, ndugu wa Mama Jaki baada ya kumaliza kwa yule mganga na kupewa dawa, wakaamua sasa warudi nyumbani ili wapange mipango vizuri kwa kile walichoambiwa na mganga wao. Walishangaa kufika nyumbani wakamkuta yule aliyewakimbia kule kwa mganga, na kabla hajauliza chochote akawaambia kuna kitu nataka niwaonyeshe. Wakamwambia kitu gani? Kila mtu alikuwa na shauku ya kujua kuwa ni kitu gani ambacho alitaka kuonyeshwa. Basi yule kijana alienda kumchukua dada yake ambaye alimwacha chumbani kwa muda. Yaani alipofika ukumbini wote walianza kupiga kelele na wengine kukimbia kimbia, mpaka pale alipowaita na kuambia kuwa wasiogope, ila bado walishikwa na uoga wa hali ya juu. Ukizingatia mtu ambaye wamemzika miaka 5 iliyopita, kwa kitendo cha kumuona mzima kiliwaogopesha sana. Jamani, msiogope, ni mzima kabisa huyu. Sema sasa hivi kuongea ni ngumu, ila ataongea tu. Tuambie amekuwaje kuwaje? Ikabidi huyu kijana awaelezee ukweli wote wa mambo jinsi ilivyokuwa, kuanzia alivyowasiliana na Rozi hadi alivyotaka kumuua yule binti aliyomtokea. Ikabidi huyu kijana awaeleze ukweli wa mambo jinsi ilivyokuwa, kuanzia alivyowasiliana na Rozi hadi alivyotaka kumuua na jinsi yule binti alivyomtokea. Wakamuuliza yule binti ni nani? Wakamuuliza yule binti ni nani? Akasema hata mimi mwenyewe simjui. Ila anasema kuwa yeye ndio alimpeleka mama akatolewe kafara kwa madai kuwa mama alikuwa mchawi. Ndio kwa kunithibitishia akamtoa huyu dada yetu kuwa alichukuliwa msukule na mama. Wote walishangaa, ilikuwa ngumu sana kuamini, ingawa uwepo wa yule dada uliwashangaza sana. Ikabidi yule kijana waletee na ile mifupa ambayo ilikutwa chumbani kwa mama yao. Kwa naona naamini kuwa mama alikuwa mchawi. Siamini, ila kuna vitu sivielewi. Kama huamini, huenda hata huyu dada alichukuliwa msukule na huyo rafiki wa mama. Kesho tumpeleke kwa mganga, alafu tuendelee na mipango ya dawa tuliotoka nayo kwa mganga. Hapana, mimi sitashiriki hizo dawa. Na wala huyu dada msimpeleke kwa huyo mganga. Kwa hiyo tumpeleke wapi? Yule mtu amenikataza kabisa kuhusu swala la kumpeleka dada kwa mganga, wala mimi kushiriki dawa mlizokuja nazo. Mbona unatuambia mambo ya ajabu wewe? Kama ukikataa shauri yako, ila dawa tutafanya tu. Hakuna anayeamini kuwa ndugu yetu alikuwa mchawi. Hakuna anayeamini kuwa ndugu yetu alikuwa mchawi na alimuua na kumfanya msukule huyu mwanae mpendwa. Lazima mwanae alichukuliwa na huyo huyo mtu wa ajabu. Lazima twende tena kwa mganga. Walikuwa wanaongea ila huku wana hofu nyingi sana kuhusu yule dada aliyerudi. Unadhani nini kitaendelea? Wataenda kwa mganga hawa? Wakienda nini kitatokea? Madam Rose atakuwa kwenye hali gani? Vipi kwa upande wa Salome? Basi usisite kuungana nami katika sehemu inayofuata hapa hapa Simulizi Club. Nadhani itakuwa ni sehemu ya 34.
Jina lako limetukuka milele. Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana.